Mahali upendo wa Mungu unajaa mioyo,
Il y a une harmonie.
hapo kuna umoja.
Là sont les douleurs du péché, par l'amour de Jésus les a
Hapo kulipo maumivu ya dhambi, lakini upendo wa Yesu uliiponya.
tout entier perdu en lui.
Oh, heri yote yalipotea ndani yake.
Je ne désire
Sitamani kitu kingine zaidi ila kupenya tena zaidi kwa kilindi ndani ya bahari hiyo kubwa ya upendo.
plonger ce grand. Là où l'amour de Jésus
Mahali upendo wa Yesu unajaa ndani ya mioyo,
là cesse l'amour propre.
hapo upendo wa mtu binafsi inakuwa na mwisho wake.
Car là où l'égoïsme,
Kwa maana mahali kuna kujipenda tena,
l'élan ou le cours de l'amour.
chemuchemu ya upendo inakoma.
Mais si on se donne entièrement,
Lakini kama unaweza kujitoa kwake kwa ujao,
alors l'amour
hapo upendo unabubujika ndani yetu kwa upole, na inatufanya kuwa wazi na safi mpaka sura ya mwana kondoo iweze kuongaa ndani yetu.
avec douceur nous rend toujours plus clair, plus pur, l'image de l'agneau. Là où l'amour de Dieu remplit les cœurs,
Mahali upendo wa Mungu unajaa ndani ya mioyo, salama na furaha inaingia.
et la joie, alors on n'a plus de péché, car l'amour de Jésus nous rend petits.
Hapo huna tena maneno magumu, kwa maana upendo wa Yesu unatufanya kuwa wadogo.
Il veut se transfigurer, se manifester
Anataka ajionyeshe kwa ujao ndani yetu mpaka sura yetu iweze kuwa inafanana na yake.
à ce que notre image lui soit complète. Ô but glorieux, la couronne nous attend si nous atteignons
Oh, taji tunaingoja kama tunaweza kufika kwa ajili ya upendo wa Mungu, kama tunafika kwenye lengo kwa ajili ya neema ya Mungu.
à l'amour, nous atteignons grâce à l'amour de Dieu. Ô bienheureux, éternel amour de Dieu qui se révèle,
Oh, upendo ya milele ya Mungu inajifunua ndani ya Yesu,
ô miracle de toute grâce
ambaye kwa ajili ya ajabu ya neema yote iliyoweza kuonekana juu yangu.
sur moi. Ô Jésus,
Oh Yesu,
fais brûler encore plus fort
washa tena kwa nguvu tena moto wa nguvu ya upendo wako,
l'ardeur, afin que chacun puisse reconnaître
ili kila mtu aweze kutambua
que c'est ton esprit qui repose.
ya kwamba ni Roho wako ndiyo inayokuwa juu yetu.
Amen.
Amina.
Bien-aimés frères et sœurs dans le Seigneur,
Wapendwa ndugu na dada katika Bwana,
nous saluons tous chaleureusement
tunasalimu wote kwa furaha kubwa wale ambao sasa wanaoambatanishwa nasi kwa ajili ya kusikia na kuona neno la siku ya leo.
maintenant connectés de ce jour. Il a plu au Seigneur,
Ilimpendeza Bwana ili achukue mtumishi wake nyumbani,
mais comme il l'a promis,
lakini kama vile alivyoahidi tutaweza kuisoma ndani ya Injili ya Yohana.
dans Jean, comme il nous l'a promis, il nous a pas laissé,
Kama vile alivyotuahidi Bwana hata tuacha kuwa yatima, kwa maana tuna chakula kwa wingi kwa namna ya maandiko na pia kwa namna ya makanda ya audio, na tunaweza kulishwa katika yote ambayo tunayohitaji.
car nous avons de la nourriture en abondance, forme écrite, forme visionnée, nous avons besoin. En plus de cela, le Seigneur nous
Na juu ya hiyo tena Bwana alitutumia Roho wake kama vile alivyoahidi katika Injili ya Yohana.
promis, disons-le ensemble,
Tuisome sote pamoja
de Jean
Injili ya Yohana sura 14
verset 15 jusqu'au verset.
mstari wa 15 mpaka 26.
Évangile de Jean chapitre 14, verset 15
Injili ya Yohana sura 14 kwanza kwa mstari wa 15
jusqu'au verset 20.
mpaka 26.
Si vous m'aimez, vous garderez mes
Kama mkinipenda mutatii amri zangu,
et je prierai le Père,
nami nitaomba Baba,
et Je prierai le Père et il vous donnera un
Nami nitaomba Baba, naye atawapa ninyi msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, Roho ya kweli ambayo dunia haiwezi kupokea, kwani haimoni wala haimjui.
vérité, qui ne le pas et ne vous le connaissez, car il demeure.
Lakini ninyi mnamjua, kwa sababu anakaa pamoja nanyi, naye atakuwa ndani yenu.
Je ne vous laisse pas.
Sitawaacha ninyi yatima, nitakuja kwenu.
Je viens à vous. Encore un peu de temps, le monde, oui, le monde plus.
Angali muda kidogo, na dunia hainioni tena, lakini munaniona,
Vous me voyez, pardon, et vous vivrez aussi.
kwa sababu mimi ni hai, nanyi mutakuwa vile hai vile vile.
En ce jour-là, vous connaîtrez que je suis en mon Père,
Katika siku ile mutajua ya kwamba mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ni ndani yangu, na mimi ndani yenu.
à mes commandements, qui m'aime
Aliye na amri zangu na kuzitii, yeye ndiye mwenye kunipenda, naye ambaye ananipenda atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujionyesha mwenyewe kwake.
sera aimé, je l'aimerai et je me ferai connaître. Pas lui dit, Seigneur, bien que tu connaisses et non au
Mstari 22. Yuda asiye Iskariota akamwambia, Bwana, namna gani utajionyesha mwenyewe kwetu wala si kwa dunia?
Jésus lui répondit,
Mstari 23.
il sera
Yesu akajibu akamwambia,
mon Père l'aimera,
kama mtu akinipenda atatii neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na tutafanya makao yetu kwake.
viendront, en lui. Qui ne garde pas mes paroles,
Mstari 24. Mtu ambaye hanipendi hatii maneno yangu, na neno mnalosikia si langu, lakini lake Baba ambaye alinituma.
que n'est pas de moi, Père envoyé. Je vous ai dit ceci pendant que je suis avec vous.
Maneno haya ninawaambia ninyi
Verset 26. Mais
nikikaa pamoja nanyi.
le Saint-Esprit que le Père
Mstari 26. Lakini msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, yeye atawafundisha ninyi yote na kuwakumbusha yote ambayo niliwaambia ninyi.
vous rappellera.
Amina.
Ici, nous voyons aussi les parallèles
Hapa tunaona ikilinganishwa na ndugu Frank, ijapokuwa tunamkosa yeye kama vile mwanadamu hapa, lakini Bwana hakutuacha kuwa yatima.
bien que qu'il nous manque, nous a pas laissé. Il nous a donné son esprit, il nous conduit
Alitupatia Roho wake ambayo inayotuongoza katika kweli yote,
et il continuera à guider par jusqu'au glorieux jour de son retour.
na ataendelea kutufundisha na kutuongoza kupitia Roho wake mpaka katika siku ya utukufu ya kurudi kwake. Amina.
Oui, ce que nous espérons et
Ndiyo, ni hiyo ndiyo tunayo tumainia
persévérons dans la foi que le Seigneur mènera
na tunavumilia katika imani, tukijua ya kwamba Bwana ataongoza mambo yote kwa namna iliyo njema katika kanisa lake.
bonne fin dans son Église.
Tuombe sasa sote pamoja, na kwa sababu ya hiyo tuweze kusimama.
Ciel, Père,
Baba uliye mbinguni, kwako upewe shukurani, heshima, utukufu na mabudu kwa ajili ya wema wako wote, kwa ajili ya uaminifu wako wote, kwa ajili ya msaada wako wote ambayo unayotupatia.
toi soit la louange et le remerciement. La gloire et l'adoration, ta bonté, pour ta fidélité, tout. Seigneur, nous te remercions pour de telles paroles.
Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya maneno kama haya ambayo tumetoka kusoma.
Nous ne sommes pas laissés seuls.
Hatukuachwa peke yetu, lakini ulitutumia Roho wako ambayo inayotuongoza katika kweli yote.
Tu nous as envoyé qui nous conduit. Bénis-nous en ce jour.
Tubariki katika siku hii.
Bénis tous ceux qui
Bariki wale wote wanaosikia na wanaotazama.
soient en toutes choses.
Uwe katika mambo yote.
Seigneur, nous te remercions
Bwana, tunakushukuru
de ce que tu as préparé
kwa maana ulitayarisha baraka kubwa inayotoka katika neno lako, na tunasifu na tunatukuza jina lako la ajabu la Yesu.
issu de ta parole et nous louons, glorifions le merveilleux nom de Jésus. Bénis maintenant la richesse.
Tubariki sasa katika wingi wa neema yako.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Quelle consolation
Ni faraja gani
va dans nos cœurs.
inayoingia ndani ya moyo wangu
Bientôt, bientôt
hapa karibu, hapa karibu.
sera bon.
Oh, ona gisi takuwa vema.
Nous entrerons avec
Tutaingia huko kwa sauti za furaha.
au matin,
Itakuwa ni asubuhi ya utukufu wakati Yesu atakaporudi,
quand tous les chantres
wakati waimbaji wote
et tous les rachetés
na waliokombolewa wote watakaoingia na wataimba Utukufu wa Bwana itakuwa namna gani?
seront à la croix Seigneur, Que ce sera? Qu'est-ce que ce sera?
Itakuwa namna gani?
Alors nous parlerons
Na hapo sasa tutazungumza
une seule langue.
lugha moja.
Le Kupfer n'aura plus besoin de traduire.
Ndugu Kupfer hataweza kuwa na hitaji ya kutafsiri lugha.
Tous parleront la langue
Sisi sote tutazungumza lugha
comme sera merveilleux.
ya Kana.
Imaginez-vous
Kama ona jinsi itakuwa ni ajabu.
bientôt.
Muwazie kwamba itakuwa hapa karibu, itakuwa hapa karibu.
Nous pouvons
Na kwa neema tunaweza kuwa sehemu ya wale
que Dieu
ambao Mungu aliyoita kutoka, ambao aliyeweza kufanyia rehema.
dont il a eu miséricorde nous a témoigné l'amour que nous puissions
Alituonyesha upendo kwa kiwango ambayo tunaweza kuja kwake.
et parce qu'il nous a aimé le premier,
Na kwa maana alitupenda wa kwanza, tunaweza nasi kumpenda kwa moyo wote.
nous pouvons l'aimer. Et j'aurais souhaité que cet amour
Na ningelipenda ili upendo huo kwa Mungu iweze kuwa ya kujaa ndani yetu
devienne de la même manière que son amour
kwa kiwango kama vile upendo wake kwa ajili yetu ilivyokuwa.
le même amour.
Kwa hiyo ni upendo hiyo moja.
Imaginez
Muwazie kama upendo hiyo ya Mungu
si cet amour de Dieu pouvait être
ingeliweza kuwa ya kilindi sana ndani yetu
en nous, à son égard, de la même manière que lui, il nous aime.
kwa ajili yake, kama vile yeye mwenyewe alivyotupenda.
Qu'est-ce qui sera alors dans nos cœurs?
Sasa ni kitu gani kinaweza kuwa ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu? Kitu gani kinaweza kufanyika? Bwana anasema ya kwamba kwa maneno haya ulimwengu itajua ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu, kama mkipendana ninyi kwa ninyi.
Si le monde entier connaîtra si vous aimez les autres. Dans Jean 13, verset 35.
Kulingana na Yohana 13 mstari wa 35.
Un amour divin
Upendo wa kiungu iliyo safi ambayo inayovuka yote iliyo ya kimutu.
transcende, je me le souhaite.
Mimi nashitakia hiyo.
Les Saintes Écritures disent, l'amour de Dieu
Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba upendo wa Mungu
est répandu,
ulimiminwa ndani ya mioyo yetu, au ilimiminwa ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu.
a été répandu.
Wa Roma 5 mstari wa 5.
Il y a beaucoup qui disent avoir reçu,
Kuna wengi wanaosema ya kwamba walipokea Roho Mtakatifu,
mais si cet amour
lakini kama upendo huo wa kiungu
n'est pas le moteur,
haiko njoo moteur,
si cet amour manque,
kama upendo huo inakosa,
même le fait de parler dans les langues anciennes et nouvelles devient comme qui résonne et une cloche
ni kusema sasa hiyo namna ya kusema kwa lugha mpya itakuwa kama vile shaba inayolia na kengele inayolia, lakini hiyo haina hata thamani hata moja au kilo hata moja.
ça n'a aucun chose sonne alors vase intonné.
Mnajua vema kama kitu fulani kinaweza kutoa sauti kama hivyo, ni kusema itakuwa kama vile ni ngungulu ambayo iliyo wazi.
Maître sacré, nous ne sommes que des vases
Mwalimu mtakatifu, sisi tuko vyombo, vyombo ambavyo vinavyojaa nguvu yako.
tous à l'aise, que vous êtes conscients d'être les bienvenus.
Na waza ya kwamba nyinyi wote mnajisikia vizuri na kwamba mnajisikia kwamba mnakaribishwa katika eneo hapa, katika eneo hii.
Nous ne sommes pas beaucoup
Sisi hatuko watu ambao wanaofanya anga nyingi katika kusanyiko la kiungu,
de service, la plus grande importance à la proclamation.
kwa maana tunaweka sana umuhimu kubwa katika utangazaji wa neno.
Que nous vous retrouvons, ou nous pouvons vous revoir, vous tous.
Wakati tunapoweza kuwaona au kukutanana na nyinyi nyote, kama vile ndugu Branham alivyosema,
Comme l'a dit il avoir ou y avoir la bonne atmosphère.
kunapaswa kuwa anga njema, mambo yote inapaswa kutembea pamoja, mafundisho, maisha au uzima, yote iliyo sehemu ya kanisa na ya ufalme wa Mungu inapaswa yote kutembea pamoja.
Être d'accord. La vie, tout ce qui fait partie de l'Église du royaume de Dieu doit être en oui, en accord avec les uns et les autres.
Ndiyo, inapaswa kuwa ikitembea pamoja wamoja na wengine na pamoja na neno la Mungu, ili tuweze kuwa katika hiyo umoja wa kiungu.
La parole de Dieu dans cette doit être l'harmonie divine.
Yote inapaswa kuwa katika hiyo umoja wa kiungu.
Nous l'avons aux jeunes qui étaient ici.
Tumekwisha kuisema jana kwa wavijana waliokuwa hapa, lengo yetu ni kugeuka kuwa kusanyiko la kibiblia kama vile vilivyokuwa katika Ukristo wa kwanza.
Notre but, c'est de devenir le rassemblement biblique tel qu'il est dans le chrétien. Et nous avons alors l'honnêteté de dire que nous ne sommes pas encore arrivés,
Na hapo tuliweza kuwa na uhakika ya kuweza kusema ya kwamba hatujafika,
mais que nous sommes
lakini tuko katika njia au barabara.
en route. Nous sommes en chemin.
Tuko kwenye njia na hatutaki tuweze kusimama kwa namna ya kiroho, lakini tunataka tuweze kusonga mbele kwa msaada wa Mungu mpaka tuweze kuona ahadi ya mwisho ikitimilika.
Nous ne voulons pas nous arrêter spirituellement, mais nous voulons que nous ayons vu promesse. Rien ne restera sans accomplissement.
Hakuna kitu kitakachobaki bila kutimilika.
Que le Seigneur,
Yote ambayo Bwana aliyotuahidi yote yatatimilika.
nous avons lu et écouté les 37 versets du psaume,
Tumesoma na kusikia shahiri 37 ya Zaburi 37, na kulikuwa hesabu nyingi
un certain nombre d'expressions clés,
ya matamshi iliyo ya muhimu, kama wamoja wanaweza kuitamka kwa namna hii.
qualifiées ainsi. S'étonner de la
Na unaweza kushangazwa kwa hekima ya Mungu,
sagesse qui englobe tout,
akili au hekima inayofunga mambo yote na
tient compte de chaque point.
inazungumza kuhusu kila hatua.
Où trouverait-on une question
Ni mahali gani unaweza kupata swali ya Biblia ambayo haiwezi kupata jibu ndani ya Biblia au jibu ya Biblia?
qui ne trouve réponse? A pourvu pour tout.
Mungu alishughulikia mambo yote, aliwazia kuhusu yote.
Pensez, le plus important,
Iliyo ya lazima ni kwamba sisi pia
nous aussi, nous puissions prendre au sérieux les
tuweze kukamata kwa makini sana maneno.
Psaume 37, verset 5, Psaume 35, verset 7, verset 3. Mets ta confiance dans le Seigneur.
Zaburi 37 mstari wa 3.
Quelle parole! Oh, la promesse sont toujours liées.
Utumainie Bwana na tenda mema. Oh, ni neno gani?
Verset 4. Fais du Seigneur tes donnera ce que ton cœur désire.
Neno na ahadi inatembea pamoja. Mstari wa 4. Ujifundishe vile vile ndani ya Bwana naye atakupa wewe maombi ya moyo wako.
Confie-toi en lui.
Mstari wa 5.
Agir.
Wekea Bwana njia yako, umwekee tumaini lako naye atafanya.
Parfois, nous ne voyons plus comment les choses doivent.
Mara nyingi juu ya njia yetu hatuonake namna gani mambo yanapaswa kuwa na namna yanapaswa kuendelea.
Et alors, quelle parole de réconfort
Na sasa neno kama hili la kufariji linakuja kwapa kwenye mstari wa 5 ya Zaburi 37.
verset 37, recommande tes voies au Seigneur et mets en lui ta confiance, il agira.
Uwekea Bwana njia yako, umwekee tumaini lako naye atafanya.
Nous pouvons croire de tout notre cœur, le revendiquer pour nous.
Tunaweza kuiamini kwa moyo wetu wote na kuitetea kwa ajili yetu sisi wenyewe au kuisamba.
Verset 7, le silence devant Père.
Mstari wa 7 inasema ukae kimya mbele ya Bwana na kumngojea na saburi,
Ainsi de suite,
na kadhalika na kadhalika.
ensemble, encore
Tumesoma sisi wote pamoja. Ningelitaka kose kuweza kusoma shairi mbili za Biblia,
en considérant,
lakini tunapoangalia moja baada ya nyingine
il s'agit
inahusu
de la lettre aux Colossiens,
barua ya Wakolosai kwenye sura 1
verset 24,
kwenye mstari wa 24 akose kwa kufika kwenye mstari wa 26.
1 verset 20.
Wakolosai 1 mstari wa 24.
Je me réjouis maintenant des souffrances
Basi sasa nafurahi katika mateso yangu kwa ajili yenu, na ninatimiza katika mwili wangu yale yaliyokosa ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, ndilo kanisa lake.
complète révélation pour son corps, c'est-à-dire l'Église, dont je suis devenu
Nami nimefanywa mtumishi wake
par la charge
sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, ili nitimize neno la Mungu.
Dieu à votre égard, que j'annonce parfaitement parole. Amen.
Amina.
Arrêtons-nous.
Tusimamie muda mfupi hapa.
Paul
Paulo
se savait avoir été placé
alikuwa akijua ya kwamba aliwekwa katika kazi ya Mungu
au service de Dieu dans l'Église.
ndani ya kanisa.
Il se savait avoir reçu de Dieu
Alikuwa akijua ya kwamba alikuwa amepokea kutoka kwa Mungu huduma, kazi, na sio katika anga, lakini kulingana na neno la Mungu.
non pas en lettres, mais en accord avec Et c'est ce que signifient les mots qu'il a exprimés.
Na ni hiyo ndiyo inayomaanisha maneno aliyotangaza, ili nitangaze neno la Mungu kwa ukamilifu.
La parole, Dieu fait toutes choses conformément.
Hiyo ni mwisho wa mstari wa 25 ya Wakolosai 1.
Il a tout appelé par sa parole,
Mungu anafanyaka yote kulingana na neno lake. Aliita yote kuonekana kupitia neno lake la wenye uwezo.
par sa parole.
Alipanga yote kupitia neno lake.
Il a parlé, la chose
Alizungumza na mambo yakatimilika.
toutes
Na mambo yote ambayo neno lake lililoweza kutamka yote inadumu mpaka milele. Na hivi ni Bwana
C'est le Seigneur qui est celui qui en tant que parole,
ndiye ambaye yeye aliyekuwa neno akageuka kuwa mwili.
maintenant le corps du Seigneur.
Sisi tuko sasa mwili wa Bwana kanisa, na neno la Mungu linapaswa kukamata sura yake ndani yetu.
La parole de Dieu doit prendre forme. Les promesses et leur.
Maahadi zinapaswa kupata utimilifu wake,
Et comme il a été
na kama vile ilivyokutamkwa hapa kwenye mstari wa 25 ya Wakolosai sura 1,
l'Église dont je suis devenu
nami nimefanywa mtumishi wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliyopewa kwa faida yenu,
a été afin que j'annonce
ili nitimize au nitangaze neno la Mungu.
la parole. Amen.
Amina.
Je ne sais pas, nous pouvons saisir donner parole pour le
Sijui kama tunaweza kushika na kupanga maneno haya kwa wakati huu, lakini ni hivyo ndiyo ya kwamba mambo yote pia kuhusu kanisa yote yaliwekwa na kupangwa ndani ya neno mpaka katika utimilifu, mpaka saa ya utimilifu wake, na pia mpaka unyakuo wa kanisa.
c'est simplement ainsi. Oui, toutes les choses établies jusqu'à leur achèvement, jusqu'à l'enlèvement. J'aimerais encore me fonder
Ningetaka niweze kujiweka juu ya neno la asubuhi hii na niweze kutoa maneno fulani ya kuonya iliyo katika Injili ya Yohana.
quelques paroles de Évangile de Matthieu, chapitre
Injili ya Yohana kwenye sura 18.
Ici, nous recevons de la bouche du Seigneur
Hapa tunapokea kutoka kinywa cha Bwana
les directives sur ce que nous devons faire,
miongozo inayohusu yale ambayo tunapaswa kufanya na namna ambayo tunapaswa kushikamata.
dont nous devons nous comporter. Matthieu chapitre 10,
Mathayo sura 18
à partir du verset 21.
kwanza kwa mstari wa 21.
Verset 21.
Mstari wa 21.
Alors Pierre s'approcha de lui et lui demanda,
Kisha Petro akamkwendea akamwambia, Bwana,
combien de fois dois-je pardonner à mon frère
ndugu yangu
quand il commet une faute?
anikosee mara ngapi nami nimsamehe?
7 fois.
Hata mara 7?
Verset 22.
Sura 22.
Alors Jésus lui répondit, je te le dis,
Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7.
jusqu'à 7 fois, mais jusqu'à,
Sikwambii hata mara 7, lakini hata 70
verset 23. C'est pourquoi le royaume des cieux est comparable à un roi qui veut faire, oui, rendre compte à ses serviteurs.
mara 7. Sura 23. Kwa hivi ufalme wa Mungu unafananishwa na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu pamoja na watumwa wake.
On présenta un homme 10 000 talents.
Mstari wa 24. Na wakati alipoanza kuhesabu, wakamletea kwake mmoja aliyekuwa na deni yake ya talanta 10,000, naye
Cet homme donna qu'on le vende, ses enfants et tout.
akikosa cha kulipa, bwana yake aliamuru auzwe yeye na mke wake na watoto wake na yote ambayo aliyokuwa nayo kulipa deni hii.
Et alors, prosterna terre devant lui,
26. Basi mtumwa yule akaanguka na kumwabudu akisema, Bwana, univumilie,
pitié de moi, et sois patient, pardon, envers moi, payerai.
univumilie, nitakulipa yote.
Verset 25, alors le Seigneur eut pitié de ce serviteur,
Mstari 27. Bwana ya mtumwa huyu yule akamhurumia, akamfungua na kumsamehe ile deni.
remit Verset 28, le serviteur de la maison,
Mstari 28. Lakini mtumwa yule akatoka akaona mmoja wa watumishi wenzake aliyekuwa na deni yake ya dinari 100, akamkamata akamshika shingoni, akasema, lipa deni yako.
compagnon service qui lui devait, et l'étranglait. Paye, tu me dois. Verset 29.
Mstari 29.
Alors son compagnon de service se prosterna devant lui,
Basi mtumishi mwenzake akaanguka na kumsihi akisema, univumilie,
sois patient, je te payerai.
nitakulipa yote.
C'est 30.
Mstari wa 30.
Et il le voulait,
Lakini hakutaka, lakini alikwenda na kumtupa katika minyororo hata alipolipa deni ile.
et il alla le faire jeter en prison. C'est 31. Alors ses compagnons de service
Mstari wa 31. Basi wakati watumishi wenzake walipoona yaliyofanyika, wakahuzunishwa sana, wakakuja na kumwambia bwana wao yote yaliyofanyika.
et ils racontent tout faire. Alors son maître le fit appeler
Mstari wa 32.
Halafu bwana wake akamwita akamwambia, wewe mtumwa mbaya, nilikusamehe deni ile yote kwa sababu ulinisihi.
Méchant serviteur, me l'a demandé. N'aurais-tu pas dû avoir
Nawe haikukupasa kuhurumia mtumishi mwenzako sawasawa mimi nilivyokuhurumia wewe?
Verset 44.
Mstari 34,
Et son maître, plein de colère,
bwana wake akakasirika, akamtupa kwa watesi hata alipolipa deni ile yote.
qu'il lui ait payé.
Mstari 35, hivi vile vile Baba yangu wa mbinguni atawafanyia ninyi kama ninyi musiposamehe katika mioyo yenu kila mtu
Mon Père céleste vous traitera de même manière, pardonnez si chacun ne pardonne pas à son frère de tout son cœur.
ndugu yake.
Amen.
Amina.
Ça, ce n'est pas seulement une parabole.
Hii siyo tu mezali au hadithi, hili ni neno la hatari sana.
Parole sérieuse. En lien avec l'amour divin,
Tunatambua ikilingana na upendo wa kiungu.
le pardon divin. Une remise
Tunaona upendo wa kiungu inafanana au msamaha wa kiungu inafanana namna gani?
mais nous pouvons aussi accepter
Kusamehewa kwa ujao, kutoka kuwa huru. Lakini tunapaswa
mutuellement que notre frère,
kukubali pia ya kwamba ndugu yetu naye anaweza kutoka kuwa huru
s'il s'est rendu aussi coupable envers nous,
kama anaweza kuwa alitukosea.
nous pouvons sortir
Kama vile tunavyoweza kutoka kuwa huru sisi ambao tuliweza kukutana, tuliweza kuwa wabaya mbele ya Bwana, na hapa Bwana wetu au Mwokozi wetu aliweza kuionyesha kwa upendo wa kipekee.
qui nous sommes tous rendus coupables envers le Seigneur. Souligné au verset 32 de Matthieu, son maître fit appeler devant lui et lui dit, sans serviteur,
Mstari 32 ya Mathayo 18. Halafu Bwana wake akamwita akamwambia, wewe mtumwa mbaya, nilikusamehe deni ile yote kwa sababu ulinisihi.
sa dette. Nous venons au Seigneur, nous demandons et nous acceptons le pardon avec reconnaissance.
Tunakuja kwa Bwana, tunamuomba ili atusamehe, na tunakubali msamaha huo kwa furaha kubwa.
Et
Sasa ni kitu gani kinachofanyika?
ensuite, on saisit
Kisha tena tunakwenda tunashika yule ambaye aliweza kuwa na makosa fulani kwetu na tunaruka juu yake kwenye shingo, na ni hiyo ndiyo inayoandikwa hapa.
coupable de quelque chose, nous lui sautons. Effectivement, je vais le relire
Nataka kusoma tena ili muweze kuelewa ya kwamba inavyoandikwa hivyo.
ce qui est écrit. Verset 28.
Mstari 28 ya Mathayo 18.
Mais quand ce serviteur fut sorti de la maison,
Lakini mtumwa yule akatoka akakutana mmoja wa watumishi wenzake aliyekuwa na deni yake ya dinari 100.
un de ses serviteurs qui lui devait le saisit et l'étranglait la gorge.
Akamkamata, akamshika shingoni, akamshika kwenye shingo, akisema, lipa deni yako.
Paye ce que tu me dois. On peut voir,
Tunaweza kuona ya kwamba mtu huyu
il n'avait rien compris de l'amour.
alikuwa hakuweza kuelewa hata kitu moja kuhusu upendo wa Mungu.
Il n'avait rien compris de la rémission des péchés. Il n'avait rien compris du pardon.
Hakuweza kuelewa ni nini kusamehewa dhambi.
Il ne savait même pas que la grâce lui avait été
Hakuweza kujua msamaha ni nini. Alikuwa hajui ya kwamba neema ilikuwa imepewa kwake, na kama angeliweza kuitambua hangeliweza kutenda kwa namna hiyo kwa ajili ya ndugu yake mfanyakazi mwenzake.
pas agi frère. L'un ne s'empare pas littéralement l'autre,
Ni kweli akose mtu aweze kushika mtu mwingine kwa shingo au kuweza kumkambatia kwenye mavazi na kwenye shingo, lakini hiyo inaweza kufika.
à la gorge. Cela peut parfois arriver et je pense qu'il y a ici une très grande leçon.
Na waza ya kwamba hapa kuna funzo kubwa.
Je veux dire, il nous arrive de nous compter mutuellement des choses et nous ne devons absolument pas le faire.
Nataka sema ya kwamba inaweza kutufikia ili tuweze kuhesabiliana mambo fulani juu yetu, na ijapokuwa hatupaswi kufanya hivyo, na kama vile Mungu tunafanya hivyo, kama
Dieu ne nous a rien ne nous a rien mais nous a pardonné toutes nos fautes.
vile Mungu naye hakuweza kutuhesabia kitu fulani ndani ya Kristo, lakini alisamehe yote makosa yetu yote.
De l'un était minime par rapport à la faute de l'autre.
Kosa la mmoja akose likuwa lidogo kuliko kosa la mwingine.
Il s'agissait de 10 000 talents.
Kwa mwingine
Il s'agissait de combien?
ilikuwa ni denari 1,000, lakini kwa mwingine ilikuwa ni denari 100.
100. 100. Il faut bien que nous puissions nous le représenter.
100. Inaomba tuweze kuionyesha mambo hayo mbele yetu. Ni kitu gani kilichoweza kusamehewa kwake, hiyo weza kupewa kwake na kusamehewa kwa mwingine?
Donné à l'un. Au lieu
Na pahali ya kusema afurahi na kuruka na kushangilia na kufurahi, ndiyo alikwenda akashika shingo ya mwenzi yake na akasema, sasa nisikie, ni wakati wako sasa.
de bondir, il va, il s'accroche à la gorge de son confrère. Moi maintenant, c'est au lieu de se réjouir de ce qu'il a été gracié, sa culpabilité a été annulée,
Pahali ya kufurahi, kwa maana naye alisamehewa na kwamba makosa yake ilisamehewa, huu.
Je ne sais pas si nous sommes d'avis que le Seigneur parle
Sijui kama tuna waza ya kwamba Bwana anazungumzia wengine au kama sisi tunaweza kuamini na anakuambia wewe, ananiambia mimi kupitia maneno haya, kama vile alivyozungumza katika wakati huo kwa wanafunzi wake na juu ya makutano, na leo anazungumzia.
toi, à toi, moi, comme il a parlé tant à ses disciples et foule, il nous parle aujourd'hui. Nous arrivons au point où une parole de Dieu n'a plus rien à nous sautons outre.
Kama tunaweza kufika kwa kiwango ambayo neno la Mungu halina kitu cha kutuambia, na kama tunaweza kupita pembeni, oh wapenzi, sasa hali ya hatari inaweza kuwa juu sana.
Oh bien-aimés, le niveau d'alerte très élevé. Que nous puissions revenir au temps où chaque parole de Dieu nous tout ce que nous lisons dans la Bible et nous quelque chose à nous dire.
Tuweze kurudi katika wakati ambapo kila neno la Mungu linatuonya, na ili yote tunayosoma katika Biblia iweze kuwa na kitu fulani cha kutuambia.
Nous trouverons
Na ni hivyo ndivyo tunaweza kupata
comment nous comporter.
namna tunavyoweza kushikamata pamoja na Mungu, na namna Mungu anavyofanya pamoja nasi, na namna gani tunaweza kushikamata sisi kwa sisi
Dieu le fait avec nous et comment nous devons nous comporter avec notre prochain et notre prochain nous.
na mwenzi yetu pamoja nasi.
Apprenons donc la leçon de ces que le Seigneur nous a léguée.
Tujifunze sasa kuhusu funzo la maneno ambayo Bwana aliyotuachia hapa.
Voir que nous ne pardonnons pas seulement cette
Inasema ya kwamba hatuwezi kusamehe tu mara saba peke yake, lakini mara 770, mara 70 mara saba.
qui en est capable. Seul qui rien
Nani anayeweza kushindwa? Ni kwamba kusiwe mtu anaweza kuhesabiwa kitu fulani juu yake, kwa maana mtu aliyesamehewa naye asiweze kuhesabia mwingine kitu fulani kwa ndugu yake.
car il n'impute rien à son ami, à son frère, à son compagnon. Ça, c'est le vrai pardon.
Hiyo ndiyo msamaha wa kweli.
Rien imputé à son frère. Ne
Kusihesabiwe kitu fulani juu ya ndugu yake au ndugu yetu.
inscrire d'emblée des dettes.
Tusiweze kuhesabia hata kitu fulani juu ya hesabu ya deni, lakini tuweze kutoa hiyo msamaha ambayo Mungu aliyotupatia na kuiweka ndani ya matendo, ndani ya maisha yetu.
Redonner ce pardon que Dieu nous a dans notre vie. Cela importe,
Hiyo ni ya lazima,
bien sûr.
ni kweli.
Oui, cela implique, bien sûr, que nous ne prenions pas seulement à cœur ce qui est dans le chapitre de 2 Pierre, mais que
Ndiyo, hiyo nayo ni sehemu, ni kwamba tusiweze kukamata tu maneno yaliyo, tuweze kukamata kwa kichwa yale yaliyoandikwa katika barua ya Petro wa pili, lakini tunaomba ili iweze kugeuka kuwa uhakika wa kiungu ndani yetu.
2 Pierre,
Petro wa pili
chapitre 1, à partir du verset 3.
sura 1 kwanza kwa mstari wa 3.
Sa divine puissance nous a en effet
Kwa kuwa uwezo
tout contribué à la vie
wake Mungu umetupa sisi vitu vyote vilivyo pamoja na uzima na utawa, kwa kujua yeye ambaye aliyetuita sisi kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
par la connaissance de nous a appelés par sa propre gloire et par sa
Mstari wa 4.
pas elle. C'est par elle qu'il nous a donné les précieuses
Tena kwa maneno haya ametupa sisi ahadi zake kubwa sana na za thamani,
et très importantes promesses pour que par elles vous échappiez à la corruption dans le monde, par de la convoitise
ili kwa ahadi hizi mupate kuwa washirika wa tabia ya Mungu, mkiwa mkiokolewa toka uharibifu ulio dunia kwa sababu ya tamaa.
ne pas. Ce verset est d'une importance capitale.
Hii andiko ni ya umuhimu sana, kuepuka yote ambayo inaweza kutuingiza katika uharibifu, na tuweze kuwa na sehemu katika tabia ya kiungu.
À ce qui veut nous entraîner dans avoir part à la nature divine. Et ce n'est pas une chose sur laquelle philosophe, c'est quelque chose
Na hiyo sio kitu ambayo unaweza kuwazia juu yake au kuleta akili juu yake, lakini ni kitu fulani ambacho tunapaswa kuishi na kwamba tunapaswa kuipokea.
que nous devons recevoir. Pourquoi est-il écrit dans les Actes des Apôtres,
Kwa nini inaandikwa katika Matendo ya Mitume
sans doute peut-être dans Luc,
au katika andiko zingine katika Luka?
de race divine?
Sisi ni uzao wa kiungu, ndiyo, au katika Biblia ya Kifaransa ya kwamba sisi tuko wa uzao wa kiungu.
Oui, dans la Bible française, c'est de lui que nous sommes là. Paul l'a également mentionné.
Matendo ya Mitume sura 17 mstari 28.
Nous devons prendre cette caractéristique, oui, de notre Père céleste.
Paulo naye aliweza kuisema kama tumezaliwa na Mungu tunapaswa kukamata tabia ya Baba yetu wa mbinguni.
Dans le langage populaire, les enfants ressemblent aux autres personnes à leurs parents.
Katika mazungumzo ya watu wote wanasemaka ya kwamba watoto hawafananake wazazi wengine ila kwa wazazi wao, na kwa namna ya kiroho watoto wa Mungu wanafananaka baba yao, na baba yetu yuko mbinguni.
Les enfants de Dieu ressemblent à leur Père. Notre Père est au ciel. Nous aimerons que la semence de la parole tombe
Na tunapenda ili mbegu ya neno iweze kuwa imeanguka ndani yetu, na ili Roho wa Mungu aweze kuleta uzima ndani ya mbegu hiyo.
vie perdue Nous aimerons que la semence de la parole tombe en nous et que l'Esprit de Dieu qui la semence divine en nous, afin que nous puissions devenir
Amina. Tunataka ili mbegu ya neno la Mungu iweze kuanguka ndani yetu, na Roho wa Mungu iweze kuleta uzima Ya neno hilo au ya uzima hiyo ya kiungu ndani yetu, na sisi tuweze kupata kuwa washirika wa tabia ya kiungu,
Et au bout de nos bonnes
na tuweze kuwa tumejazwa nia njema, na kwa mwisho wa hiyo nia njema, kama tukuwezazwa tuendeleshe, tuweze kuwa katika uharibifu, lakini tuweze kuwa na mazoezi yetu ilikuwa ya ujao ya kiungu, tuweze kugeuka kuwa washirika wa tabia ya kiungu. Inasemeka tena kwa mstari wa 5, Petro wa pili sura 1.
Faites tous vos efforts pour joindre à vos
Ndiyo, kwa sababu hii, kwa sababu ya neno hili, ili mkiongeza kwa upande wenu kwa nguvu zote na kadhalika na kadhalika.
là aussi, ça viendra. Nous
Na hiyo tuseme kwamba hiyo itakuja, lakini tuweze kuwa ndani mwetu hitaji ya kilindi, ili
oui, voulons devenir participants de la nature
tusiweze, ili tuweze kuwa
toutes les caractéristiques
tusiweze tu kuweza kuwa na tabia ya kiungu, lakini kama vile makazi hiyo tabia zote ziweze kuonyeshwa katika maisha ya Yesu, na hizo tabia zote ziweze kuonekana ndani yetu kupitia maisha yetu.
par notre Il reprend le verset 5.
Ambia tena mstari wa 5 ya Petro wa pili sura 1.
Faites tous vos efforts pour joindre
Ndiyo, kwa sababu ya neno hili mkiongeza kwa upendo, kwa upande wenu kwa nguvu zote katika imani yenu uongezeni wema, na katika wema wenu kujua, na katika kujua kwenu kiasi, na katika kiasi yenu saburi, na katika saburi yenu utawa, na katika utawa wenu upendo ya ndugu, na katika upendo ya ndugu yenu mapendo au upendo.
la connaissance
Hii ndiyo orodha ambayo tunayoonyeshwa hapa, hizo tabia ambazo zilizo sehemu ya maisha ya kiungu na iliyo sehemu ya maisha ya kiungu ya kila mwamini ambayo inapaswa kuonekana.
qui font partie de la vie et de la vie
Ya kwanza ni kuna imani, kwa maana bila imani
la foi peut faire aucun pas.
hauwezi kupiga hata hatua moja mbele.
Mais la foi
Lakini imani haipaswi kubaki kwa eneo moja, na tunapaswa kujua kwamba kuna kukomaa kwa kiroho kwa neema ya Mungu, na kwamba hakuna mtu ambaye anapaswa kubaki kwa mahali pamoja, lakini pasha kusonga mbele.
rester sur place, qu'il y a une
Inasemeka kwenye mstari wa 5, Petro wa pili sura 5.
faites tous vos efforts.
Ndiyo, na kwa sababu ya neno hili mkiongeza kwa upande wenu kwa nguvu zote katika imani yenu ongezeni wema. Na kisha anaendelea sasa, wema ni nini? Au, tabia njema ni nini? Tabia njema ni nini? Hiyo ni tabia ya kiungu. Inasemeka tena katika mwendeleo ya kwamba
À quoi sert une connaissance
tabia njema wema. Sasa ujuzi ina faida gani kama haiwezi kuendelea katika tabia njema ya kiungu? Na hapo sasa ujuzi hiyo inaweza kuwa ni bure. Kama inaweza kuwa enda kuwa pale, hiyo itakuwa ni kabumu, itapasuka. Lakini hapana, hapana, mambo yote yanapaswa kuwa kwa namna njema. Ndiyo inasemeka tena kwa mwendeleo kwa mstari wa 6 wa 5 juu ya hiyo tabia njema, ujuzi kujizuiza.
Au verset 5,
Hiyo nayo ni sura iliyo ya umuhimu ya kipekee.
non plus l'affaire de
Kujilinda au kiasi haiko neema, haiko kitu cha watu wote, lakini kwa neema ya Mungu na msaada wake nayo inawezekana.
besoin
Hatuna hitaji kuweza kuifanya sisi wenyewe, lakini ni Mungu ndiye anayetupatia. Mwazie kama tunaweza kuwa tunaleta mambo hayo yote mbele ya Mungu,
Que doit-il encore nous donner?
kama tunaweza kuwa nayo sisi wenyewe, ni kitu gani Mungu anaweza kutupatia? Sina kitu cha kuleta kwako Bwana, yote inatoka kwako. Haleluya. Tunakuja
Dont il n'a pas besoin.
na yale ambayo hana hitaji, anatunyang'anya hiyo, anatutosha yote kwetu, na yote ambayo tuliyokuwa nayo sio mpendeza, anaitupa katika bahari ya kusahau. Na hapo sasa anatupatia sasa yale yote yanayoweza kusimama mbele yake.
Oui, la suite du
Ndiyo, kwa mwendeleo wa mstari wa 5 juu ya tabia njema ujuzi, mstari wa 6, na katika kujua kwenu kiasi, na katika kiasi kwenu saburi, katika saburi yenu utawa,
piété, à la piété fraternelle,
na katika utawa wenu upendo wa ndugu, na katika upendo wa ndugu yenu upendo ya ujao au upendo ya kawaida ya ukiungu.
l'un est enveloppé et lié
Mnaona yote moja inaungana na ingine na inaambatanishwa na ingine Na hayo yote yanatembea pamoja.
Plus un effort, mais
Na hapo sasa haitakuwa bidii yetu kwa upande wetu, lakini ni upendo.
l'amour.
Upendo ndio unaweza kuonekana, na upendo wa Mungu itaonyesha yote iliyo ya lazima ndani ya kila mmoja katikati yetu.
L'amour de Dieu manifestera en chaque. Amen.
Amina.
Le verset 7, piété fraternelle, l'amour fraternel, l'amour généreux.
Kwenye mstari wa 7, na katika utawa upendo, na katika upendo wa ndugu upendo ya Mungu.
Maintenant, dans le verset suivant, l'exhortation.
Na katika mstari unaofuata kuna kuja onyo.
Verset 8 de chapitre.
Mstari wa 8, Petro wa pili sura 1.
Car si ces caractéristiques, si toutes ces choses
Maana maneno haya yakiwa yenu na kuzidi,
vous abondants, ne vous laisseront pas oisives et
yanafanya ninyi kuwa si wavivu wala watu wasio na matunda kwa kujua Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
au contraire, celui qui
Mstari wa 9, kwa kuwa yeye
en est dépourvu est aveugle, ne voit pas loin et a oublié
anayekosa maneno haya ni kipofu, akiona vitu vilivyo karibu tu, akiwa amesahau ya kwamba ametakaswa kwa dhambi zake za zamani.
frère,
Mstari wa 10, kwa hivi ndugu zangu, mutende kwa nguvu zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na kuchaguliwa kwenu, maana mukitenda maneno haya hamutakwaa kamwe.
d'autant à affermir votre vocation et votre élection, ne broncherez. Verset 11.
Mstari wa 11, maana hivi mutapewa tele kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ainsi dans le royaume éternel
Amina.
nous avons vu contexte.
Tumeona hali.
Je n'ai vraiment qu'un seul souhait, une seule demande, que le Seigneur puisse nous
Ninahitaji tu moja na ombi moja, ni kwamba Bwana aweze kuiweka ndani ya kilindi kwenye moyo wetu
faire une demande,
na kuifanya kuwa ombi, hitaji ya ombi la hapo hapo, ili tuweze kuja kwake na kusema, Bwana, tungependa ili tuweze kuwa kama vile ulivyotamka hapa, lakini hatujakuwa hivyo na hatuwezi
prière directe. Venir à lui. Nous aimerons comme tu l'as exprimé, mais pas encore. Nous ne pouvons jamais l'être, l'être nous-mêmes,
kuwa hivyo sisi wenyewe, hatuwezi kuwa hivyo kwetu sisi wenyewe au kufikia hizi tabia.
atteindre. Fais quelque chose
Bwana afanya kitu fulani ndani yangu ambayo inaweza kuwa ya utukufu wa neema yako ya ajabu.
ta glorieuse. Ta parole, prie ton sang
Hata Roho wako, neno lako, damu yako iweze kuwa ya nguvu ndani yangu, ndani yetu, ili kitu fulani kipya, kitu fulani cha kiungu
soit efficace en moi, en sorte que quelque chose de nouveau, chose vint effectivement être manifeste.
kiweze kuonekana kweli kweli, na sio tu ujuzi kuhusu mambo ambayo tunayojua, lakini moja na ingine ndiyo ni ya lazima.
Seulement la connaissance des choses sont déjà connues, et l'autre qui nécessaire. C'est comme une chaîne globale
Iko kama vile mnyururu ya ujao, na kila mnyururu nayo ni ngumu
aussi forte le maillon le plus faible de la chaîne.
kwa sababu ya hiyo kiungo kilicho dhaifu ya hiyo mnyururu.
Et bien les
Ndiyo wema wa kusanyiko, wema ya kila mtu, wa kila kiungo cha mnyururu hiyo iweze kuwa nguvu kwa ajili ya kupingana na jaribu yote.
chaque maillon de cette chaîne suffisamment fort pour résister à toutes Cela se passe
Mnajua namna gani mambo hayo yanafanyika mara nyingi katika maisha ya kidunia hii na katika maisha ya kiroho.
du terrestre au Les épreuves viennent. Nous avons dit, celui qui n'a pas encore été pris par les épreuves le sera.
Majaribu yanakuja, tumekwisha kusema mara nyingi, mtu ambaye hajaweza kushikwa na majaribu siku moja atashikwa na majaribu.
Il y a des gens qui on aurait l'impression que le soleil brille matin au soir, peut-être au soir, au matin, selon la partie du monde où on se trouve.
Kuna watu ambao unaweza kuwaza kwamba jua inawawakia usiku na mchana, au pia asubuhi na mchana, kulingana na sehemu ya dunia ambayo wanaoishi ndani, lakini hiyo ni wa kujidanganya.
Mais c'est trompeur. Preuve sur chacun,
Lakini siku moja majaribu yanaweza kuanguka juu ya kila mmoja wetu. Siku moja kila mtu atasafishwa na kupigwa.
chacun sera purifié, frappé. Ne se déroule pas aussi simplement
Maisha ya mtu haitembeake siku zote kama vile unavyotembea juu ya maua au kitanda cha maua, lakini karibu ya maua kuna kuwaka miba fulani, lakini ni vema, lakini maua inakuwa na harufu njema, lakini muba iliyokuwa pale pembeni ya maua Inakuwa inaumiza.
un lit de roses. Belle rose, il y a toujours faut bien parfum l'épine qui se trouve à côté.
Tushitayarishe kwa ajili ya hiyo. Mtu ambaye hajaweza kupita katika majaribu atayaona, moja kwa upande moja na mwingine kwa aina ingine.
L'un d'une manière, l'autre d'une autre manière. Celui qui n'a pas encore été humilié
Mtu ambaye hajadharauliwa au kunyenyekezwa atanyenyekezwa siku moja.
véritablement tout ce que Dieu
Kweli kweli, kama vile Mungu alivyopanga kwa ajili yetu, yote yatafika.
arrive. Cela ne se fait pas.
Mara nyingi hayo ya hayafanyake hayafikake kwa bila mambo fulani, lakini hakuna kitu kinachofika kwa ajili yake kenyewe.
Rien ne Même dans les épreuves,
Lakini katika Biblia watu wa Mungu wote waliweza kujaribiwa katika maisha yao yote.
éprouvés dans la fosse aux lions,
Muwazie kuhusu wale waliokuwa katika shimo la simba au wale waliokuwa katika shimo au shimo ya moto, tanura ya moto.
ou à tous les hommes de Dieu et aux
Hao wote tunajua ya kwamba wangeweza kusema hata kama Mungu wetu hawezi kutulinda au kutuokoa,
pourraient dire, même si notre Dieu préserve, sache, Nebuchadnezzar,
mjue au jua, mfalme Nebukadneza, ya kwamba yale ambayo iliyotengenezwa na mkono ya wanadamu si ya Mungu aliye hai, yule ambaye tunayemtumikia.
érigé par la main du Dieu vivant, nous ne nous prosternerons pas
Hiyo ni sanamu, nasi hatutaweza kusujudu mbele ya hiyo sanamu, kulingana na Danieli 3:17.
Daniel 3, verset 17. Alors vint un homme en colère, c'est évident.
Na hapo sasa mfalme Nebukadneza akakasirika na moto ukawashwa mara saba zaidi.
Et alors ce aussi Dieu du feu et l'ardeur des souffrances que nous aurons à traverser
Mungu ni Mungu aliye wa moto, na ukali wa mateso ambayo tunaweza kupita ndani itaweza kutusaidia kwa kutusafisha, ili baadaye tuweze kutoka ndani tukiwa safi.
que nous pouvons en sortir. Alléluia. Vous savez bien que lorsque l'or est purifié, lorsque les scories sont éliminées, il ne reste que qui a une valeur réelle.
Haleluya! Mnajua ya kwamba wakati zabihu samani, wakati dhahabu inaposafishwa na moto inatoshwa uchafu, na sasa kuna baki tu inayokuwa na faida kubwa na ambayo inaweza kutumikishwa.
Amen. Et que notre foi être trouvée précieuse l'or qui a été
Amina. Na imani yetu inapashwa kuonekana kuwa safi au kuwa ya damani kuliko dhahabu, kuliko dhahabu iliyoweza kupimwa na moto.
et lettre d'église, l'église de Laodicée, 3, verset 18, je te conseille précieuse l'or, et l'or certainement.
Nasemeka katika barua wa kitabu cha Ufunuo 3, ununue kwangu dhahabu iliyo ya bei kali.
Prenons
Ufunuo 3:18, kwamba nakushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
que l'amour de Dieu nous
Nisema kwa upande mmoja ni kwamba upendo wa Mungu kwa ajili yetu ilionekana ndani ya msamaha ya ujao, ndani ya kusamehewa kwa mkosa yetu au kwa dhambi yetu.
dans la remise totale de nos la lettre de condamnation de tout a été déchirée, le mur de séparation a été ôté, que celui qui a reçu le pardon puisse aussi retransmettre.
Barua ya kutustaki ilipasuliwa na kibambazi hiyo kutukua ikitutenganisha ilitolewa, ilikwenda kuomolewa, na ili sasa mtu aliyepata msamaha naye aweze kuleta kwa wengine.
Je
Naweza kuwazia kuhusu shahidi hii ya mwisho ambayo iliyo kama vile hukumu kwenye mstari wa 35 tuliweza kuisoma pia
qui est déjà comme jugement. Verset 35, aussi lu Matthieu 18, verset
Mathayo 18 mstari wa 35.
qui ne disparaissent pas de nos cœurs et de nos mémoires, je vais les lire encore une fois.
Na mbele tuweze kusahau katika akili yetu au mawazo yetu, tunataka kusoma tena mara moja.
Matthieu 18, verset 35. Mon Père de la même manière, si chacun de vous ne pardonne pas, frère,
Mathayo 18 mstari wa 35. Hivi vile vile Baba yangu wa mbinguni atawafanyia ninyi kama ninyi msipoweza kusamehe katika moyo wenu kila mtu na ndugu yake.
et celui qui a son cœur à aimer de tout son cœur.
Na mtu aliyeweza kusamehewa naye ataendelea kupenda kwa moyo wake, na mtu ambaye anaweza kuendelea kupenda kwa moyo wake wote anayeweza kuendelea pia kusamehe mara saba mara 70.
Aimer fois 70. Vous savez bien ce qu'il en est de nous tous.
Mnajua ni kitu gani kinachohusu sisi sote?
Qui se
Siku moja
qui se précipite, c'est l'autre qui se précipite.
yule anaye inayoharikisha kwa siku zetu ni mwingine anayeharikisha.
Toujours une alternance.
Inakuwa siku zote ni kutembea pamoja.
Toujours les mêmes.
Mara nyingi sio hiyo moja, na ni hivyo siku zote.
Que ce ne soit pas une consolation.
Na waza kwamba haitakuwa tu ni faraja, lakini tunajua ya kwamba tuko wanadamu na kwamba tungali duniani na kwamba mara nyingi tungali tunashikwa na mambo ya dunia, lakini tunapaswa kusahau au kudharau mambo hayo yote.
Nous savons tout de même encore des encore sur la terre, parfois encore impressionnés par les choses du monde, mais nous devons négliger. Ici dans le sermon de la montagne, Matthieu chapitre 6, verset 12, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont Verset
Hapa katika mahubiri kwenye mlima, katika Mathayo 6 mstari wa 12, utusamehe dhambi zetu kama sisi vile vile tunavyosamehe wenye deni zetu.
car, verset 14,
Mstari wa 13, usilete katika majaribu, lakini utokoe na yule mwovu.
pardonnez comme leur céleste vous les pardonnera.
Mstari wa 14, kwa sababu kama ninyi mkisamehe watu makosa yenu au makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi vile vile. Mstari wa 15. Lakini kama ninyi msiposamehe watu makosa yao, Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu vile vile.
Nous devons donc effectivement prendre
Ni kusema sasa tunapaswa kushika kwa moyo yote ambayo neno la Mungu linalotuambia na kuichunguza siku zote na kusema, Bwana, tulipata mambo haya yote, namna gani tunaweza kusimama mbele yako?
suivez tout cela. Sommes-nous devenus participants?
Tumegeuka kuwa sehemu au washirika wa tabia ya kiungu.
Bien que notre Seigneur
Mnajua vizuri ya kwamba Bwana wetu alikuja kwa namna ya kimutu, alikamata mwili wetu ili nasi tuweze kupita tukiingia katika tabia ya kiungu, na ili baadaye kupitia ufufuko tuweze kupokea mwili uliogeuzwa au kubadilishwa, ambayo ndani ya mwili huo utakuwa pamoja na Bwana siku zote.
prit notre corps afin que nous puissions nature divine dans le corps
Acha Mungu aweze kutupatia hiyo, atupatie yale ambayo neno lake linasema, iweze kuipokewa kwa imani ndani ya kila mmoja katikati yetu, ili iweze kutimiza yale ambayo iliweza kutumwa.
ce que sa parole afin qu'elle accomplir. Oui, encore cette parole et de
Ndiyo tena neno hili lililo katika Wakolosai sura 1 mstari wa 25,
l'Église dont je suis devenu le serviteur par la
nami nimefanywa mtumishi wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliyopewa kwa faida yenu, ili nitimize au nihubiri, ili nitangaze neno la Mungu.
j'annonce la parole. Oui, la parole de Dieu.
Ndiyo, neno la Mungu kamilifu.
Dieu l'a révélée de manière,
Mungu alifunua kwa namna kamilifu, hata kama
même si les révélations sont venues au fur et à mesure.
ufunuo ulikuwa ikikuja baada muda mfupi baada ya ingine, lakini kwa hiyo tunakusanyika kwa msaada wa Mungu na tunaona mbele yetu ufunuo kamilifu ya Mungu ndani ya Yesu Kristo.
Semblons tous devant révélation faite de Dieu. Nous voyons devant nous la révélation
Tunaona mbele yetu ufunuo kamilifu ya neno lake na ya mapenzi yake, na katika imani tunaona mbele yetu
de sa parole et de sa volonté. Dans la foi, déjà devant nous manifestation des enfants de Dieu au sujet dont il est parlé
kuonekana kwa wana wa Mungu ambayo inayosemeka katika Waroma sura 8, ndiyo inapoonyesha ya kwamba viumbe vyote vinaugua vikingoja kuonekana kwa wana wa Mungu.
dans Romains chapitre 8, qui montrant que toute la manifestation nous sommes déjà enfants de Dieu.
Sisi tuko wana wa Mungu tangu muda mrefu, lakini hiyo inaomba sasa iweze kuonekana kama vile inavyohitajika, iweze kuonekana.
Soit manifesté. Vous savez bien
Na mnajua vema ya kwamba neno ufunuo inamaanisha ufunuo.
Apocalypse signifie révélation.
Neno apokalipsi inamaanisha ufunuo.
Je ne connais pas le grec. Ne vous inquiétez pas.
Ufunuo.
Je ne l'apprendrai jamais. Mais le mot révélation,
Mimi sijuake Kigiriki na sitaweza kujifunza hayo, lakini neno ufunuo maana yake ni neno fupi, ni kusema ufunuo, kufunuliwa, kutoshwa, ufunuo, apokalipsi, kusema kutoshwa kifuniko, ni kusema kitu fulani kinachoweza kufunuliwa, kinachotoshwa juu kifuniko.
révélation, dévoilement, chose qui est révélée et dévoilée. Si la derrière le mouchoir
Kama Biblia inaweza kuwa inafunikwa ndani hii kitambaa, na kwa ajili ya kuweza kutambua kitu fulani kinachofichwa ndani, wakati sasa ufunuo ambayo inapokuja hapo sasa, hakuna mtu anayehitaji kuweza kuwazia au kuweza kutafutisha.
on a besoin monde Paul,
Kila mtu ataweza kujua ni kitu kinachoweza kuandikwa.
c'est par les
Kama Paulo aliweza kuandika tangu mbele akisukuma na Roho Mtakatifu ya kwamba viumbe vyote vinaugua vikingoja mpaka wana wa Mungu waweze kufunuliwa, ni kusema wavulana wa Mungu na wasichana wa Mungu waweze kufunulikana.
attendant de Dieu soit
Ni kusema hiyo inapaswa kutolewa, na ni hivyo ndivyo iliyotolewa katika andiko ya halisi ya kwanza, kusema wana wa Mungu.
que cela est donné dans les fils de Dieu. Pleine maturité en Jésus-Christ, qui est enfant et être transformé à l'image du Seigneur et de pénétrer.
Ile mnajua ile inamaanisha nini? Kusema kukomaa kwa Yesu Kristo ni kusema kutoshwa katika utoto na kuweza kuingizwa katika hali ya Yesu, katika nuru kwa nuru.
Alléluia.
Haleluya!
J'ai écrit cela à l'époque.
Kama Paulo anaweza kuandika hiyo tangu wakati huo, na kama vile ilivyokuwa kingoja kwa hamu kubwa, nasi tunaweza kuishi katika wakati ambayo mambo hayo yataweza kufunuliwa kweli kweli.
L'attendait avec patience. Vivre révélé. Une chose est
Kitu moja ni cha kweli,
certaine à 100%, c'est que tout arrivé
moja cha kweli 100% ya kwamba yote ambayo yamepasha kufika yatafika katika kizazi hiki,
dans cette Mais il est tout aussi certain que personne ne sait combien de temps cette génération durera.
lakini ni lazima kwamba ni kweli ya kwamba Hakuna mtu anayejua kama hii kizazi kitakamata tena muda gani, lakini nataka kuisema kwa nia njema, kwa namna iliyo wazi na ya kukabatika.
Et Mentionnez-le de manière claire et nette. Que quelqu'un sorte d'ici, mette et à dire
Kusiwe mtu anaweza kutoka hapa akianza kuhesabu na kuanza kusema oh, kizazi hiki ilianza katika mwaka 1946, 1933 au makumi ngapi na ngapi.
en
Hapana, lakini kitu moja cha kweli, sisi tuko kizazi ambacho ndani mwake unabii wa kibiblia inapata utimilifu wake.
la prophétie biblique accomplisse.
Bwana wetu alisema ya kwamba wakati mtakapoona mambo haya yote yanapoanza kufika, munyanyue vichwa vyenu, kwa maana mnajua ya kwamba ukombozi wenu unakaribia.
Quand vous verrez toutes ces choses relevez vos têtes, savez que votre rédemption.
Amina.
Nous n'avons rien à calculer.
Hatuna hitaji ya kuweza kuhesabu hata kitu moja, lakini nashukuru, nafurahi kwamba hiyo nayo ilikuwa ni kuhesabu, ilikuwa ni shida kwangu kwenye shule, lakini sikuwa mambo ya kuweza kujua mambo ya kuhesabu sana.
Et ma matière la plus terrible. Il y a ce qui moi notre Dieu nous veut du bien.
Lakini Mungu wetu anatutakia mema,
Bien que nous ne pouvons à peine,
mema kwa kiwango ambayo hatuwezi hata kuipima au kuielewa.
encore moins le comprendre. Et il veillera.
Naye atakuwa macho ili kwa mwisho
Épouse parole, remplie transformée à l'image de notre Seigneur.
bibi harusi wa utukufu wa neno la Mungu aliyegeuzwa kwa sura ya mwana wa Mungu Bwana wetu aweze kuletwa kukutanana na bwana harusi kama vile bibi harusi aliyevikwa vizuri kwenda kumlaki bwana harusi katika mawingu ya mbinguni.
Et à la rencontre de l'époux, soit enlevé. Alléluia.
Haleluya.
Je ne sais pas s'il faut encore quelqu'un qui nous précède ou nous guide.
Sijui kama
Notre
tunahitaji mtu mwingine anaweza kutuongoza mbele au kutangulia mbele, lakini Bwana wetu alishuka ili atukomboe na akatamka maneno haya ya kwamba nitajenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitalishinda, kulingana na Mathayo 16 mstari 18.
pour racheter les portes du séjour des morts prévaudront point contre elle. Selon Matthieu 16, il a je m'en vais vous préparer.
Na alisema pia ya kwamba ninakwenda kuwatarishia mahali na nitarudi na nitawachukua pamoja nami, ili mahali nilipo mimi nanyi muweze kuwa huko vile vile.
Je reviendrai et je vous prendrai afin que là, vous y Jean 14, verset.
Yohana 14 mstari wa 2.
Il revient bientôt.
Naye atarudi hapa upesi.
C'est par ces paroles que nous devons
Na ni kwa maneno haya ndiyo tunaweza kufarijiana sisi kwa sisi.
utilisons le temps reste encore approcher du Seigneur afin d'être préparé.
Tutumikishe wakati ambayo tunayobakia nayo kwa ajili ya kukaribia Bwana ili tuweze kutayarishwa.
Et lorsque,
Na wakati Bwana atakapokuja, ndiyo
oui, nous ne serons vraiment plus retenus
hatutaweza kuzuizwa na kitu chochote kwenye dunia hii, lakini tutakuwa tumetenganishwa kama vile mwimba nyimbo anavyoimba ya kwamba nitoshe katika dunia hii, fanya imani yangu kuwa kubwa, unipatie nia zilizo njema,
totalement. Auteur de cantique, arrache-moi de la terre, rends ma foi grande, des sentiments justes, prends-moi tout entier, mon Jésus. Alléluia.
nishike mimi yote Yesu wangu.
Le dernier message qu'il a
Haleluya. Hata Mungu aweze kutumikisha ujumbe wa mwisho aliyotuma, ujumbe wa mwisho aliyotuma, na sio tu kuweza kutuita kutoka, lakini ili aweze kutupatia yote aliyoweza kuahidi katika neno hili.
pour nous donner été promis puisse faire de cette
Amina. Hata Roho aweze kufanya neno hili kuwa uhakika wa kiungu.
réalité. Christ en nous, alors, sera l'espérance de la gloire.
Kristo ndani yetu sasa atakuwa utukufu au tumaini la utukufu.
Selon Colossiens 3, verset 26. Le plein salut, pardon,
Atakuwa tumaini la utukufu kama vile andikwa katika Wakolosai 1:27.
lui appartenant
Wokovu ya ujao, msamaha wa ujao, tukiungana pamoja na Mungu, tukiwa tumepokea upendo wa milele milele yote.
avec ce
Haleluya.
que l'amour Dieu avait pour nous, il a poussé
Mniache niweze kumalizia na kusema hivi ya kwamba upendo ambayo Mungu aliyokuwa pamoja na aliyokuwa kwa ajili yetu, aliyokuwa nayo kwa ajili yetu, itasukuma na itatusukuma ili tuweze kuwa katika upendo sisi kwa sisi, na itakuwa pamoja nasi sisi kwa sisi. Na kama hiyo upendo wa kiungu inakuwa ndani yetu, kama vile ilivyoandikwa katika Wakorintho wa kwanza sura 13 ya kwamba inaomba kuweza kushipima, kujichunguza
examiner. Oui, c'est en effet la pratique
kama unaweza kuwa na hiyo upendo. Ni kusema kuweza kuonyesha katika matendo, kuweka katika matendo kama vile andikwa hapa katika Wakorintho wa kwanza sura 13.
numérique.
Mungu anataka iweze kuipatia kila mmoja wetu katika neema yake. Amina.
Levons-nous et remercions le Seigneur de tout cœur.
Tusimame na tuweze kushukuru Bwana kwa moyo wote kwa ajili ya kila moja ya neno lake, kwa ajili ya kila ahadi, na tunataka tuweze kuifanya katika imani.
Et nous voulons le faire dans la même les requêtes, nous allons les présenter
Ndiyo, pia maombi tunataka tuweze kuileta kwa Bwana ambaye aliye na uwezo wa kufanya mambo yote.
faire tout. Qui ne
Hakuna kitu ambacho kinazomshinda kufanya, na tuweza kuisikia pia.
nous avons aussi entendu,
Ndiyo, tulisikia ya kwamba
nous avons accès à lui par la foi et que
tunakutanana naye kupitia imani na mambo yote yanawezekana. Baba yule mbinguni, ninakushukuru kwa moyo wote,
je te remercie de tout cœur de ce que tu nous
kwa maana unaturuhusu
de nous rassembler devant ta face,
ili tuweze kukusanyika mbele yako, mbele ya uso wako.
porte vers la poussière où nous avons été tirés, mais dans la foi, nous levons les yeux, nous regardons à toi,
Macho yetu inaangalia katika mavumbi ambayo tuliweza kutoshwa ndani, lakini katika imani tunaangalia huko ambapo utakapokuwa hapa karibu.
bon bientôt. Voir maintenant,
Tunanyanyua macho yetu na tunaangalia kwako wewe peke yake.
nos Seigneur,
Lakini Bwana, hatuangalie mapungufu yetu, tunakuangalia wewe,
si nous pouvions nous aider nous-mêmes, nous n'aurions pas eu besoin de ton aide.
mwalimu mwaminifu. Bwana, kama tungeliweza kujisaidia, tungeweza kujisaidia sisi wenyewe,
Si nous aurions pu nous sauver, besoin fidèle maître, nous sommes impuissants et
na hatungeliweza, kama tungeweza kujisaidia, hatungeliweza kuja mbele yako na hatungeliweza kuhitaji msaada wako.
nous sommes sans
Bwana, tungelipenda uweza kutuokoa na tunakuja kwako.
dans ta parole, nous le croyons. Et tu as dit, je t'ai racheté, je t'ai appelé par ton nom, tu es à moi.
Mwalimu mpendwa, tuna sisi wadhaifu, wanyonge.
Alléluia, gloire et honneur à ton merveilleux et glorieux nom.
Bwana, tunakushukuru, tunasifu jina lako. Haleluya.
Comme tu nous as pardonné entièrement en Jésus-Christ,
Heshima na utukufu uweze kupewa kwa Mungu mwaminifu, kama vile ulivyotusamehe katika Yesu Kristo mwana wako kwa ujao, na hivyo nasi tunataka tuweze kusameana sisi kwa sisi,
pardonné totalement et ne pas nous souvenir, oui, transgressions.
na tusiweze kukumbuka ndiyo makosa, kwa maana wewe na wewe pia ulisamehe yote, ulisahau yote, ndiyo ulitupa yote katika bahari ya kusahau, na hatuwezi kuamini hiyo.
Car si tu es dans la mer de l'oubli, nous ne pouvons pas le croire. Oh Dieu, ton amour est incroyable.
Lakini Mungu, upendo wako ndiyo ambayo haiwezi kuweza kuaminika.
Ton amour est si grand. Sois remercié de ce que
Mpendo wako ni kubwa na kubwa na ya hatari sana.
oui, nous avons goûté ton amour, nous avons reçu les yeux dans le ciel
Usifiwe. Ndiyo tunaweza kukupenda kwa ajili yako Bwana, tunaweza kusikia upendo wako na tuliweza kuipokea.
se manifester de ton amour.
Mungu mwaminifu, acha uweze hapa karibu uweze kuonekana na upendo wako uweze kumiminwa ndani ya mioyo yetu kupitia Roho.
Fidèle Seigneur, le Père.
Bwana mwaminifu, wewe una uwezo wa kufanya hivyo.
Alléluia.
Haleluya.
Honneur, honneur, ton merveilleux.
Heshima, heshima iwe kwa jina lako na takatifu la Yesu.
Alléluia.
Haleluya, haleluya.
Gloire.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Amina.